Leo twakukabidhi sadaka hii, twaomba uipokee, ipate kibali kwako, twaomba uipokee. Leo twakukabidhi sadaka hii, twaomba uipokee, ipate kibali kwako, twaomba uipokee. Umetuamini Mfalme, ukatupa kazi yako ya kujenga jiji lako. Hey, umetuamini Mfalme, ukatupa kazi ya kulijenga jiji lako. Leo tunakabidhi. Baba we, Baba we, tangu Januari to Disemba tumekuwa kwenye kazi yako Baba. Leo hii twakuomba sadaka hii uipokee. Tangu Januari to Disemba tumekuwa kwenye kazi yako Baba. Leo hii twakuomba sadaka hii uipokee. Ipokee, ipokee, sadaka hii uipokee. Ipokee, ipokee, tunakuomba uipokee. Ipokee, ipokee, sadaka hii uipokee. Ipokee, ipokee, tunakuomba uipokee.
Sifa na utukufu vyote ni kwako, hakika tumeuona upendo wako. Kukabidhi sadaka ni neema yako, umetuamini ukatupa kazi yako. Tumeijenga madhabahu yako, ghorofa na gadeni yako, tumeijenga na fensi yako, hiyo yote ni neema yako. Tumezijenga na nyumba zako za kuishi watumishi wako, sio sisi, ni Roho wako, hiyo yote ni neema yako.
Asante Mfalme, oh, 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 Mfalme. Asante Mfalme, bila wewe si tusingeweza Mfalme. Asante Mfalme, oh, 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 Mfalme. Asante Mfalme, bila wewe si tusingeweza Mfalme.
Nilikuwepo nyumbani, sina hili wala lile, sina mbele wala nyuma, kushoto wala kulia, metulia tuli. Nikasikia sauti ikiniita kwa unyenyekevu na upole na hekima kubwa ikisema, njoo kwangu mwanangu, ukaifanye kazi yangu, maana mimi ndiye Mungu muumba dunia na mbingu. Nikajiuliza kwa kina, huyu ni nani? Kanjua jina langu, kabila langu, kajua na shida zangu, anataka nini kwangu, nimpe maisha yangu. Kumbe ni wewe Mungu Zumaridi baba yangu. Kwa upendo wako Baba umeandaa sadaka hili sote wenye hatuna chochote cha kukulipa tushiriki kwa roho na mwili, kwa kujitoa, iwe mvua iwe jua, kushinda hata kukesha, sio kwa nguvu zetu wala akili zetu, ila neema yako na upendo wako kwetu. Kwa pamoja tunasema asante, umetuongoza, umejenga wewe garden fence, pia ghorofa, umekuwa nasi, kwa neema yako tumefika. Baba, wape nguvu wote waliokata tamaa, mwenye ulinzi ni wewe Baba, we ukawalinde kwenye vita ya dunia, washike mkono washinde. Sadaka tunakabidhi ipate kibali kwako, tupokee kwa pamoja tamko na vazi lako.
Baba, tuko mbele zako wanao wajenzi na kanisa lako kwa ujumla. Ulitupa kazi ya kujenga jiji lako. Kazi yako tumemaliza, Mfalme Zumaridi. Tunakuomba ipate kibali mbele zako. Tunakukabidhi siku ya leo Mfalme, tunakuomba uipokee. Tunakusihi wanao ukatusamehe pote pale tulipokosea ndani ya kazi hii. Tunakusihi ukatujaze madini ya thamani, ukatufanye wa ajabu katika uso wa dunia. Jaza nguvu yako ndani yetu Mfalme Zumaridi, tukapate kukutumikia katika mataifa, dunia ikuone ukiwa ndani mwetu. Kwa jina lako Zumaridi Mwokozi. Sante Mfalme Zumaridi, sante Mfalme.
Ndani ya kazi yako tumevuna mengi, madini ya thamani umetupa wengi. Ndani ya kazi yako tumevuna mengi, madini ya thamani umetupa wengi. Umetupa nguvu Zumaridi, umetupa nguvu.
Wewe ni Mungu Zumaridi, wewe ni Mungu. Umetupa nguvu Zumaridi, umetupa nguvu. Wewe ni Mungu Zumaridi, wewe ni Mungu. Kama madini tulikula, madini tukashiba. Kama madini tulikunywa, madini tukashiba. Kama ni nguo tumevaa, hata viatu tumevaa. Ona tulivyopendeza, huo ni upendo wako.
Ebana, nani leo vya sadaka hivi sasa? Leo tunakabidhi sadaka sasa. Shetani kwisha habari yake.
Manabii tumejenga na sote ni wajenzi. Shangwe, shangwe, shangwe. Sote ni wajenzi, wazee wa kanisa wamejenga na wote ni wajenzi, wazee wa ofisi wamejenga, wote ni wajenzi, wametoa michango, sadaka, sadaka, wote ni wajenzi, hata mitume wamejenga, wote ni wajenzi, hey, kanisa zima tumejenga, sote ni wajenzi, turuke, tushangilie, turuke, sote ni wajenzi, yani shangwe, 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 sote ni wajenzi.
I'm on seven, I'm on seven, I'm on seven.
Napiga goti ishara ya kushukuru, maana Zumaridi umetupenda bila ushuru. Tena kanisa lako tazama, tuna amani na tukuchezee sifa takatifu ya mbinguni. Kwako ni salama na karama umetupa tu, hata na sadaka kukabidhi ni furaha tu, mpaka natazama cheze niruke nipae juu juu mawinguni. Baba tushike tufike tu, maana maisha yetu yapo mikononi mwako, yamebebwa na nguvu ya jina lako. Leo nacheza sababu ya mali yako Baba, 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 mimi wako. Umetuwezesha zesha sadaka tumekabidhi, yeah, kanisa kukamilisha wote sadaka ya Zumaridi. Umetuwezesha zesha kanisa kukamilisha, yeah, mwaka mzima kukamilisha, mpaka leo tumekabidhi. Haya sasa tucheze na wewe, na wewe, na wewe Zumaridi, tucheze na wewe, na wewe, na wewe kwa madoido, tucheze na wewe, na wewe, na wewe tena kwa mbwembwe, tucheze na wewe, na wewe, na wewe, twende twende hapo.
Naomba useme maneno machache mafupi yenye ujazo. Karibu kiongozi. Utoe neno la shukrani.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe sana Mfalme Zumaridi.
Amen.
Sherehe oye, watumishi wa Bwana. Basi na kila sababu ya kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema yake ya kipekee ya upendeleo, hata kutuweka jopo letu la wajenzi mbele zenu, mbele za madhabahu yake takatifu anayoizindua. Tunamshukuru kwa neema yake kutusimamia katika ujenzi. Mwaka mzima amekuwa pamoja na sisi. Sote tunajua maana tumeshiriki tangia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 amekuwa pamoja na sisi. Wengine tumeingia katikati mwezi wa 5, lakini sote tumefanya kazi kwa roho moja ambayo ni roho wake mwenyewe ameweza kutuongoza. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru sana maana tumejitoa kwa neema yake tu. Kwa hali ya kawaida isingewezekana. Hii project ni kubwa sana, tumeweza kuifanya ndani ya muda mfupi sana. Hii mandhari kwa hali ya kawaida watu hawawezi kufanya hivi vyote. Nyumba yetu kubwa ile ambayo wengine tunaita Titanic, maana ni kubwa sana na ni nzuri sana. Na hata huku garden yetu ambayo sasa tumepiga chini hadi Rock City Mall. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ni neema tu ya baba yetu Mfalme Zumaridi. Hakika kwa ufahamu wa kibinadamu haiwezekani. Ni mafunuo yake ametufunulia Katikati ya maombi, katikati ya kushukuru ambayo imetuwezesha kudesign vyote hivi, hata nyumba yake ile. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru sana, maana ametuwezesha hata kukesha wakati mwingine kwa kutaka sisi wenyewe, kwa sababu tumeona hatuchoki, tumefanya kazi usiku na mchana saa nyingine, lakini unaamka ukiwa vyema kabisa, fiti kabisa kuendelea na kazi na moyo ule ule. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Tunashukuru kwa kweli, tulikuwa hatuna sadaka ya kuridhisha mbele zake kuweza kuitoa kwa vifungo tulivyo navyo, lakini ametuwezesha kuitoa. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hayo yote tunamshukuru sana. Hakika design za maua ukutani, mafunuo ameweka ndani ya mafundi, mafunuo mengi, lango hilo tulilonalo, yeye mwenyewe baba yetu ametupa huo mwongozo. Geti letu kuu lile ambalo ni lango letu la kuingia jijini kwake, ametupa mafunuo yeye mwenyewe. Ukiangalia duniani kote alipo, apewe sifa Mfalme. Kwa Zumaridi hakuna kopi, kuna original pekee. Amen. Kwa hayo yote tunamshukuru sana na tunaomba azidi kututumia, azidi kutuwezesha kufanya makuu zaidi ya haya. Amina, haleluya watumishi. Tunakushukuru sana baba yetu.
Amina. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi kama injinia ameleta sadaka hiyo mbele zenu, na ameisema chache wale watumishi wa Mungu waliosimama mahali hapa. Tukuze mfalme. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyewawezesha mafundi. Hakujenga wao. Kikawaida huwezi ukajenga mfululizo bila kupumzika. Tangu tarehe 1 Machi mpaka leo tarehe 31 wanakabidhi. Ni kukesha, ni kushinda, ni kukesha, ni kushinda. Tangu tarehe 1 mwaka 2021 walianza kujenga jengo la hilo jumba kubwa hilo Titanic, hilo jumba ambalo lilihiti dunia nzima, lile lilitembea dunia nzima lile. Zumaridi amewakomesha. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tangu tarehe 1 Machi, ina maana bado masaa machache tu, aliyejenga ni Zumaridi. Mungu ndani yao ndiye aliyewawezesha hawa. Huyu ndio injinia. Sogea. Huyu ndio injinia, ana degree. Injinia aliye design lile lango kuu, haja yani lango kuu lile.
Washangilie wajenzi wakiwa wanaondoka baada ya kukabidhi sadaka yao takatifu ya ujenzi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.